Yes, tuko na mamake marehemu Steven Kanumba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana kwa msiba.
Asante, pole na nyie.
Asante sana. Nataka nifahamu wakati unapokea taarifa ya kifo cha mama yetu Grace Mapunda, ulikuwa wapi na alikuwa ni mtu namna gani kwako wewe?
Taarifa hizi nimezipata nikiwa nyumbani. Nilipigiwa simu, baadaye nikaona kwenye mitandao. Kwa kweli nilishtuka sana, manake zile kuna siku za nyuma aliugua sana, lakini akapona akarudi kwenye afya yake. Sasa hii imetokea kama ghafla, tunaambiwa kwamba ameaga dunia.
Sawa, alikuwa ni rafiki yako?
Alikuwa mtu wangu wa karibu, especially alicheza sana movie na marehemu Kanumba. Kwa hiyo alikuwa ananichukulia kama mama.
Enzi za Steven Kanumba yuko hai na wakati wanafanya zile kazi, ulikuwa na mazoea naye kipindi hicho pia?
Kwa vile Kanumba alikuwa hataki niingie kwenye mambo haya ya movie nini na nini, lakini walikuwa nikiwakuta pale wananiheshimu, wananiamkia hivyo.
Baada ya marehemu kufariki, baada ya Steven Kanumba kufariki, ukaribu wake ukaribu wewe na yeye ukaanza kuwepo.
Na kwa vile wote tulikutana Uba, tunashuti Uba, basi tukawa na ukaribu sana.
So alikuwa ni mtu wako karibu sana yani kwenye tamthilia ya Huba.
Alikuwa ni mtu wangu wa karibu tulivyokuwa wote Uba. Nilimpenda sana, lakini hatuna jinsi, mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Sawa, kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwenye maisha yake ambacho ni historia kwako wewe utamwenzi sana?
Nakikumbuka kuna mwaka jana nafikiri aliniita kwenye birthday yake. Yaani kwangu mimi, yani mpaka saa hizi huwa naitathmini, sijui aliwaza nini. Aliniita kwenye birthday, usafiri juu yake, chakula, vinywaji nikanywa. Kwa kweli nilifurahi na nilienjoy.
Pengine kuna mtu anaweza akatamani hapa kujua mamake Steven Kanumba ataenda kumwenzi vipi Grace Mapunda.
Mimi kumwenzi kwangu naendelea kumuombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Basi
Ukiwa kama mama umeona vifo vingi, umeshuhudia vifo vingi, taarifa vingi za msiba, wito wako kwa wanasanaa, waigizaji kuhusu kifo ni mawaidha, wanaamini kifo ni fundisho kwa mtu mwingine, neno lako unawahusia nini namna kuishi kwenye upendo kabla ya mauti kutokea?
Mimi naomba wote turudi kwa Mungu, hofu ya Mungu ikatuingie ndani ya mioyo wetu. Tuwe na upendo na Mungu, tupendane, tuvumiliane, kikubwa sana tusameane. Basi tufanye maandalizi ya kesho.
Mama, asante sana.
Asante, nashukuru. Haya.